Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya. Naomba niongee kwa haraka haraka sana. Kuna watu wanakera, tena wananikera sana. Afu wanahisi kama mimi ni mpole sana. Of course mimi ni mpole, lakini ni mkorofi sana.
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau like, kucomment na kushare.
Bwana, mambo vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama hauko sawa, tumuombe Mungu ajalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Aha. Bwana, ni siku nyingine tena ambapo Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kuiona leo tena. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu ndo mpangaji wa yote, ndo Mwenyezi ambaye ametujalia kuamka tukiwa salama, sababu kuna watu wengine wameamka wakiwa hawapo sawa, ingawaje walitamani waamke wakiwa wapoa kabisa, na wengine wameamka wakiwa hawapo hai na pumzi zikiwa zimekata. Bana, nikukumbushe kabla hujafanya chochote uweze kusubscribe, yani bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunapost. Yani ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu inatakiwa ubonyeze hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha utani on au click au bonyeza hiyo alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, moja ya kitu ambacho kimetrend takribani wiki tatu mfululizo na sasa tunaelekea mwezi ni pamoja na video za madada zetu au ma celebrity wa bongo, wasanii wa bongo, watu maarufu, baada ya video zao chafu au video zao za ngono au video zao zinazoonyesha sehemu nyeti kuvuja. Haya mambo yamekuwa yakitokea nchi za nje haswa US, na kwa ukija kwa East Africa labda Kenya kuna muda fulani hivi hizi video zilikuwa zimeshamili kidogo. Ukija Rwanda, na kuna nchi zingine ambazo hatujawahi kusikia kabisa kwamba kuna mambo ya connection kama Congo, Malawi, Zambia, hatujawahi kusikia, ingawaje inaweza kuwa pia kuna watu wanafanya mambo ya hivyo na nini, lakini video ambazo zilikuwa zimevuja au video ambazo zilikuwa zina trend kipindi cha nyuma hapo ni video za mastaa wasanii wa nje wakubwa kina Kim Kardashian, Jennifer Lopez, tumeweza kuona video zao kibao, lakini sasa tabia imekuja mpaka Bongo hapa ambapo tunaweza kuwaona mastaa kibao wasanii wetu sana sana wa kike, video zao zimekuwa zikivuja. Wengi wetu tumeziona video ambazo zilikuwa zina trend lakini zilikuwa ni video za watu ambao ni wadogo, sio wakubwa sana, lakini sasa hivi tunaona mambo ya video za mastaa ndo zimeshamili, video zina trend. Na mpenzi mtazamaji, unajua kwamba sakata zima la kuvujisha video za ngono Tanzania naona linazidi kupamba, na sasa nadhani ni wakati wa serikali kuingilia jambo hili. Kumekuwa na mfululizo wa uvujishaji wa video za ngono nchini kwa wasanii mpaka wanachuo na watu wa mtaani. Na hii video ya juzi juzi imekuja baada ya Mange Kimambi kuposti katika Instagram yake na kuvujisha video ya msanii Irene Uwoya. Na mtu mmoja ambaye jina lake tunamhifadhi hatuweza kulitaja alisikika akiongea kwa uchungu kwamba da, hivi tunashindwa kumpata Mange kweli, dunia yenyewe ndogo hii, hivi inashindikana vipi? Nimesikitika mno aisee, Mange sio Mtanzania, hana uzalendo wa Tanzania, kuchafuana hivi sio vizuri kabisa. Na juzi kati Mange amevujisha video za Lulu Diva kidogo ajiue. Haya leo analeta za Uwoya, na aisee, Mange ni wa kuuawa kabisa, hafai katika jamii au katika dunia hii. Kwanza talomfolo ni watu wa kunyongwa tu, hao ndio wanampa kichwa cha kumfanya endelee kuzalilisha wanawake kiasi hicho. Hiyo ni sauti, hayo ni maneno ya Mtanzania mmoja mwenye uchungu na kuona kwamba wanawake wa Tanzania wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo, unyanyasaji au na unyanyapaaji wa kijinsia.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya. Naomba niongee kwa haraka haraka sana. Kuna watu wanakera, tena wananikera sana. Afu wanahisi kama mimi ni mpole sana. Of course mimi ni mpole, lakini ni mkorofi sana. Mimi kinachonishinda ni kuongea. Yaani mdomo wa kuongeaongea maneno sijui ya Kiswahili Kiswahili ndo siwezi. Lakini kwa ukorofi ni mkorofi kuliko kawaida. Tena ni kichaa haswa. Yaani mimi ni mkorofi kuliko mnavyoelewa. Nimechoka na tabia baadhi ya watu baadhi. Wanatapeliwa huko Facebook, sijui nani anawadanganya, sijui anauza nini, wanatuma hela afu wanakuja kunipanikia mimi, wanaanza kunifuata hadi live.
Afu kinachonishangaza zaidi ni kwamba wakati wanaanza kutapeliwa hawanishirikishi. Wakishatapeliwa ndo wanajifanya wanaijua akaunti yangu ya Instagram, ndo wanajifanya wanaijua namba yangu ya simu. Kwa nini kabla hujatapeliwa mlikuwa mjui nani akaunti yangu ya Instagram? Mlikuwa
Hakuishia hapo, alisema kwamba alimrekodi Uwoya hiyo video popote pale alipo apate hata ukichaa, achanganyikiwe kabisa au akumbwe na balaa ambalo hajawahi kulipata maishani. Wasichana kaeni makini sana, mtarekodiwa ovyo na hao wapenzi wenu. Sasa wewe nenda kwa mwanaume alafu ulale uchi au unywe pombe, utajikuta asubuhi kwenye Mange hapo. Nadhani hii imeendelea kwa sababu pengine wahusika hawachukulii hatua za kisheria. Ni vyema kabisa, wala haipendezi, na hii inachafua na kushusha heshima ya watu ambao video zao tayari zimevuja au zipo kwenye simu za watu au zipo kwenye mitandao ya pornography. Lakini Irene Uwoya mwenyewe ameonekana kujutia na tukio hilo na kusingizia kuwa alikuwa amelewa ndo chanzo cha kupatikana kwa video hiyo hadi kupakiwa kwenye app ya Mange Kimambi. Hamna kitu ambacho sipendi kama mtu anambie utaona, nitaona nini ambacho sijawahi ona. Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe ni nani kakwambia ushindwe kwa jina la Yesu? Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Uwoya alionekana kumkemea Kimambi baada ya kumwanika bila huruma kama mtungo wakanosubiri kukauka kabla ya kupakiwa. Watu mbalimbali wametoa maoni kuvujishwa kwa video hiyo, huku baadhi ya watu wakimlaumu Kimambi kwa kuvujisha video hiyo, video chafu za watu bila kujali jinsi hali ilivyo itawaathiri vipi katika jamii na katika maisha yao, kwani wao huwa ni watu mashuhuri ambao wanategemea mitandao na ushabiki kupata riziki. Wengine walilaumu wasanii hao ambao ndio walengwa hasa wa Kimambi, kwani hana haja ya kuvujisha video za mtu asiyejulikana hata akapewa bure. Kimambi tabia yake ni kuvujisha video za watu mashuhuri ili kuwavuruga, na wengi wao walitupia kovu kwa wasanii kujitakia misiba mingine kama huo wa Uwoya kulewa na kujiachia tupu mbele ya kamera. Wiki mbili zilizopita Kimambi alivujisha video ya utupu wa mwanamuziki Lulu Diva, tukio lililosemekana kuwa lilimwasili pakubwa Diva na mpaka kupelekea kulazwa, na wengine wakisema alitaka pia kujiua. Ikumbuke wiki chache zilizopita Uwoya alikuwa mgeni mashuhuri katika hafla ya kanisa moja mjini Morogoro lililokuwa likiadhimishwa miaka 8 tangu kuanza kutoa huduma, huku pia akiwa mgeni mashuhuri katika kuzungumzia kikundi cha kina mama kanisani hapo. Wengi baada ya kuona hivyo walisikia kwamba Uwoya mwisho wa siku ameupokea wokovu na kuacha mambo ya kiovyo, ila ndo tena sasa limempata baya zaidi la kuchafua jina lake. Sasa iko wapi faida ya kumpikia mgeni na mwenyeji kulala njaa? Na kuna watu wengine wanauliza kwamba hivi Uwoya alishindwa kabisa kumpa Mange kiasi chochote, maana tayari taarifa alikuwa nazo mapema kwamba siku yoyote mzigo utavuja. Kiukweli hapa kuna tatizo, sio masiara. Jamani, wadada maarufu inabidi muwe makini sana kuanzia sasa, maana hao watu mnaruka nao wataweza kuwarekodi na siku mkiachana tu wanatuma video kwa Mange na mnaweza kupostiwa na mkahiti vile vile. By the way, inasemekana kwamba hizo clip ni za mwaka 2018, kwani mwaka huu wa Novemba kuna posti aliposti akiwa amevaa nguo kama hizo ambazo kwenye hizo picha haya au hiyo clip alikuwa amevaa. Cha kushangaza ni kwamba mizigo inayovuja, lakini mpaka sasa hatujapata msimamo wa viongozi kwamba hawasikii mambo haya, wameamua tu kuyaacha. Lakini inasikitisha sana, Mange anaendelea kuharibu Watanzania hivi hivi, maana hasa hivi kila mbongo atakuwa na akili ya kumrekodi mpenzi wake ili atume kwa Mange apate hela. Pole sana Uwoya, hili swala lako limetuma sana Watanzania, na Mange akikamatwa anyongwe mbele ya Watanzania wote. Suala la kukabiliana na Mange Kimambi sio suala la polisi tu wala serikali. Tunaona TCRA wameshachukua hatua kwa kuifungia app ya Mange Kimambi, lakini bado Watanzania wanatumia VPN ili kuingia kwenye application hiyo. Sasa ni kwa namna gani teknolojia sasa itakuwa ni vigumu sana kumnyamazisha huyu dada, maana VPN zipo kibao na kila Mtanzania siku hizi anajua matumizi ya VPN inakuwaje na ni vipi inafanya kazi. Mimi nadhani jukumu la kumkabili Mange lipo kwa Watanzania wote, wanaume kwa wanawake, maana wote ni wahanga.
Lolote linaweza kutokea, hivyo tusimsupport mtu huyu, tutambue kwamba Mange avujishi tu vitu vya mastaa, bali hata wewe pia anaweza akavujisha video yako kivyote vile atakacholetewa. Na mbaya zaidi, kuna kundi la kubwa la Watanzania wasio na akili timamu wanaomsapoti sana Mange kwa kuendelea na upumbavu huu hapa. Umeona bwana. Na kitu kingine, Mange anapoteza sana watu wengi wasiojielewa. Kumbuka enzi za Magu aliwapampu Watanzania waandamane wakati yeye yuko Marekani. Kazi yake ni kuchafua hali ya hewa ya Tanzania wakati yeye yupo Marekani. Nina mashaka sana na huenda dada huyu anatumiwa na mabeberu wa hapa Bongo. Watanzania wanasupport mambo ya Mange, endeleeni, ipo siku yatawakuta. Alafu kuna watu akili zao mbovu wanamtetea Mange ati kwani yeye ndio anarekodi hizo video. Sasa si Watanzania wenyewe ndio wanarekodi. Hebu acheni kuropoka, angalia vizuri issue ya Uwoya, ya Lulu Diva amerekodiwa, ajielewi kwanza, usikute hata yeye tu ameshtuka kujiona yani ya kupenda, sio kama amependa hiyo issue iwe vile, au kama Menina na Mwijaku, maana walijua kabisa wanachokifanya, ila ya Uwoya isee inasikitisha kinoma noma. Hebana, tulikuwa tunawekana sawa tu kwa mambo fulani hivi yanayoendelea ambayo sio ya Kinyamwezi wala nini, ambayo sio sawa katika jamii. Nikukumbushe tu kwamba kabla hauja subscribe uweze kusubscribe kuanzia sasa hivi ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunaposti, na ili kupata headlines zote au habari ambazo zina trend hapa Bongo, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata mapema kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele. Yani pale unapokuwa umewasha data na sisi tumeposti video mpya au headlines mpya, basi unakuwa mtu wa kwanza kuinyaka mapema kabisa. Nikutakia siku njema na asante sana.